Idara ya huduma ya polisi nchini Kenya imepiga marufuku maandamano katika jiji la Nairobi na vitongoji vyake na imetoa hakikisho la usalama katika eneo hilo. Muda mchache uliopita nilifanya mahojiano na Mialano Tangania David ambaye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa na mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Anapade. Nilizungumza naye kutoka Nairobi nchini Kenya. Nilitaka kufahamu kutoka kwake ni sababu zipi ambazo zilipelekea polisi kuweza kutoa ilani hiyo. Mialano alianza kwa kujibu.
Kwa kweli polisi imetoa hiyo ilani siku ya leo, na vivyo hivyo msemaji wa serikali na yeye akakuja kuongea, Bwana Isaac Mwaura, kwa sababu ya maandamano, kwa sababu msemaji wa serikali amesema kiini ya wao kusitisha maandamano au polisi kusitisha maandamano ni kwa sababu wamepata kwenye huduma ya KRA. KRA ni huduma ambao inakuwa inaokota tax, ile makoto ya serikali, ile tax wamepoteza bilioni 6 kwa sababu ya maandamano. Na kwa kupitia hiyo na wakaona tena kwenye maandamano kuna maafa mengi, watu wamepoteza maisha, mali za watu kuharibika, ndio polisi wakatoa hiyo ilani kusema ya kwamba hawahitaji tena maandamano tena ifanyike katika jiji la Nairobi. Lakini wakati waliposema hilo, marahia ama hao Gen Z walisema ya kwamba hawataki kusikia maandamano yao kusitishwa mpaka siku ile serikali itakwenda kutimiza yale ambao wao wanataka, kwa sababu wao hawajaridhika. Rais kutoa mawaziri hawajaridhishwa, rais kufanya kitu chochote kile hawajaridhishwa. Kitu ambacho wanazidi kupiga msasa kwa sasa ni ule ufisadi sasa ambao unakita mizizi katika serikali ya Bwana William Ruto.
Maandamano yamepigwa marufuku katika jiji la Nairobi na vitongoji vyake. Je, miji mingine wanaruhusiwa kufanya maandamano?
Ilani hii ya polisi ilisema si kwa Nairobi peke yake, kwa nchi mzima ya Kenya. Wao hiyo ni mapendekezo Gen Z wanasema ni mapendekezo ya polisi. Wao hawajakubaliana na polisi. Polisi ikitaka maandamano isitishwe, kwanza yale ambayo wanahitaji serikali ifanye yapate kutimizwa. Cha pili, wale maafisa wa polisi ambao waliua watu wao katika maandamano wachukuliwe hatua, waende wafungwe, na wale ambao walipiga risasi wanahabari na wao wachukuliwe hatua. Vivyo hivyo, kwanza inspector wa polisi wa Kenya mzima IG Koome alijiuzuru na hiyo walisema walikubali hilo, lakini bado yule inspector wa polisi jiji la Nairobi wanataka na yeye aende na afungwe. Na vivyo hivyo wa Gen Z wanasindikiza serikali kusema ya kwamba wale wote hata kama wameondolewa wale ma CS, wale ma ministers polisi wanapaswa wachukuliwa hatua ya kisheria wafungwe, na tena mambo ya ufisadi ipatwe kukomeshwa. Kama wametaka maandamano ikome Nairobi, wakomeshe ufisadi. Wale wote ambao ni wafisadi wenye walikuwa kwa serikali ya Bwana Ruto wapatwe kuwa wachukuliwe hatua za kisheria na wafungwe. Na tena pili, tume ya uchaguzi iwekwe na wale wabunge wote ambao walipigia mswada huu wa fedha wakapigia ndio wapate kufukuzwa ili kuwe uchaguzi mwingine ambao watachagua wabunge wengine wapya. Hiyo ndio haja Gen Z wanazidi kupiga hatua na kuenda barabarani kufanya maandamano.
Kwa hiyo hao majenzi wamedhamiria kuingia barabarani tena kufanya maandamano licha ya tangazo hili ambalo limetolewa na polisi.
Wao wanasema hiyo tangazo la polisi halina maana kwao. Watazidi kwenda barabarani mpaka yale ambao wanahitaji yafanyike yapate kufanyika.
Rais William Ruto siku za nyuma aliwaomba majenzi mazungumzo nao, ila ilionekana hawakuwa tayari kuweza kufanya mazungumzo na rais. Je, unadhani hii njia ambayo wanaitumia kuweza kudai yale ambayo wanayadai kwa serikali ni njia sahihi?
Oh, wao walikataa mazungumzo na serikali kwa sababu kiini ya nini? Serikali iliwapatia shurti hiyo mazungumzo itakuwa ya watu 150. Watu 100 itakuwa wanasiasa, mashirika ya kijamii na makanisa. Wale 50 watakuwa vijana. Sasa wao wakasema wao Gen Z hawana kiongozi. Kwa nini serikali yenyewe isiende kwa jiji kwa jiji, kwa kaunti kwa kaunti, ili aseme na wananchi? Wao walikataa, hawataki dialogue, mazungumzo, kwa sababu wao hawana kiongozi. Uongozi wao serikali itoe yale ambao wanataka, hawahitaji mazungumzo na serikali. Na kwanza siku hizi mbili tatu, kuna watu ambao waliokotwa wakipigwa mipanga, watu 45 walitupwa kwenye kware. Sasa imezidi kuwakasirisha Gen Z, na wakasema kwamba hawahitaji mazungumzo. Wao kenye wanahitaji, kile ambacho wanakihitaji serikali ifanye. Kama haitaki kufanya, wao wataendelea na maandamano mpaka Bwana Ruto aende nyumbani.
Maandamano yamekuwa yakishuhudiwa kwa wiki kadhaa sasa hapo nchini Kenya. Unavyoona wewe ambao unapatikana hapo nchini Kenya, unadhani maandamano hayo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, je, yamezaa matunda chanya mpaka sasa?
Kwa mtazamo wangu, maandamano haya ya Gen Z imezaa matunda kadhaa. Matunda fulani ya kwanza ambao maandamano hayo imefanya, kutupiliwa mbali mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Hiyo ni ya kwanza. Faida ya pili ya maandamano ya Gen Z, serikali ilifuta, rais alifuta mawaziri wote kazi. Unaona? Faida ya tatu ya maandamano haya, serikali ilifuta mambo ya harambee. Harambee ni nini? Ile changizo ya ndani ya kanisa. Wanasiasa walikuwa wanatumia hiyo harambee kutumia pesa za umma, kupoteza pesa za serikali kwa maslahi ya harambee ya kanisa. Serikali ilitoa hiyo. Faida nyingine ya maandamano haya, ofisi ya First Lady, mke wa rais na mke wa makamu wa rais, zile pesa alikuwa anatengewa kwa sababu ya ofisi zao zilitolewa. Unaona, hicho kitu kimezaa matunda, lakini wao hawajapata furaha mpaka wale wote ambao walifanya yale matendo ya kuiba pesa wachukuliwe hatua za kisheria.
Swali la mwisho kwako, tusubiri nini? Pengine nini kitafuata baada ya maandamano hayo?
Cha kufuata baada ya maandamano haya, serikali, na nashukuru sana rais wa Kenya kwa sababu anazidi sana kusikiliza wananchi kuliko wale wanasiasa wenzake. Na ninaona rais akikubali mambo ya hiyo ufisadi awakomeshe na kuwachukulia hatua wale wote ambao walikuwa na sakata ya ufisadi wafungwe, ataridhisha wananchi. Na naona rais iko na hiyo huo mpango, kwa sababu leo msemaji wa serikali Bwana Isaac Mwaura alikuja kusema serikali imetoa ilani ya wale wote ambao walikuwa na kiburi dhidi ya wananchi waombe msamaha, na kama hawataomba msamaha, wamepewa masaa 24, kama waombe msamaha serikali itawaweka ndani, kuanzia wabunge, wanasiasa wengine na wale mawaziri. Mwenye hataomba msamaha kwa wananchi atachukuliwa hatua za kisheria. Naona hilo jambo liko na uzito wake. Kwa hiyo tunategemea Bwana Ruto atakuja na mabadiliko zaidi sana sana tena sana tena sana tena sana, kwa sababu hii msukumo wa Gen Z umempatia somo fulani, na atakwenda kubadilisha. Tuna imani hilo.